Salama. Mchezo ulikuwa mgumu. Mchezo ulikuwa mgumu. Yanga wana wachezaji wazuri, wana timu bora. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mgumu, haukuwa rahisi.
Mliwazidi wapi? Kwa sababu katika safu ya kiungo mlikuwa very compact, Mtasingwa, wewe, Akaminko, mpaka katika safu ya washambuliaji.
Sisi tumefuata maelekezo ya mwalimu. Tumeangalia weakness zao zipo wapi Yanga, tukafanyia mazoezi. Ndio maana tukapata ushindi katika mchezo wa leo. Hakuna kitu kingine chochote kile.
Weakness yao umeigundua ipi katika mchezo huu ambao umeshaisha tayari?
Sisi tumefuata maelekezo tu mwalimu ambaye alituambia tufanye hichi, kwa hiyo tumefanya, ndio maana tukapata matokeo.
Hii mechi ulikuwa unaitaka sana, hata baada ya mchezo kuisha ulikuwa ukishangilia. Watu walikuwa wanalimisi lile zagala, hatukuliona leo. Au mpaka tushinde?
Mechi sio kama nilikuwa naitaka. Mimi mechi zote nacheza nazitaka, sio hii tu. Mechi zote kama unanifuatilia mimi nacheza kwa kujitoa ili kuipambania timu yangu. Sio kitu kingine chochote.
Kuna kitu cha ziada ambacho mlizungumza na benchi la ufundi kuelekea mechi hii Dar Derby?
Hapana. Sisi kama wachezaji tunajua zinapokutana timu kubwa kwa timu kubwa inakuwa mechi ngumu sana. Kwa hiyo kama wachezaji tumekaa, tumesema leo tupambane ili kupata matokeo katika mchezo wa leo.
Mnarudi vyumbani, mwalimu aliwaambia nini katika kumaliza hafu ya pili sasa?
Mwalimu anatuambia tutulize akili, tutulize akili. Tukiendelea kutumia makosa ambayo wanafanya tuweze kupata goli la pili. Lakini Mwenyezi Mungu atujalia goli moja, alhamdulillah, tunamshukuru Mungu.
Kabla ya mchezo pressure ilikuwaje? Baada ya kumalizika
Mchezo ulikuwa pressure ilikuwa kubwa. Pressure ilikuwa kubwa.
kwa nini?
Kwa sababu Yanga amekuja kutaka matokeo, na sisi tumekuja kutaka matokeo. Kwa hiyo tulikuwa tunawaheshimu kama Yanga, wana wachezaji wazuri. Na sisi tumefuata maelekezo ya walimu tukapata matokeo.
Kuelekea katika sasa mbio zenu za kuwania taji la ligi kuu soka Tanzania bara, kuna kitu kimeongezeka kwa namna moja ama nyingine baada ya ushindi huu, lakini pia ari ya wachezaji?
Mechi zote sisi tunajitoa kama wachezaji. Mechi zote tunajitoa kama wachezaji, sio mechi hii tu ya Yanga. Mechi yoyote ambayo ilikuwa mbele yetu sisi tunajitoa ili kupata.
Lakini hii imeteka hisia za watu wengi.
Hata kama, lakini sasa sisi mechi zote sisi kama kawaida yetu kama wachezaji tunajitoa ili kuipambania Azam FC kupata matokeo.
Posho tutagawana leo.
Tutagawana tu, hamna shida.
UBA TV, excellence is our signature.